Mubashara kabisa nikukaribishe katika uchambuzi wa magazeti ya michezo, gazeti la Dimba sambamba na gazeti la Champion. Mwenyeji wako ni Frank Charles Kibebe ndani ya Kabumbu Show, uchambuzi wa magazeti ya michezo. Gazeti la Dimba ukurasa wake wa mbele, Yanga Simba ndani ya 18, Lwandamina aingia vitani kulinda rekodi ya Pruim, Omog kukipeleka kikosi chake kusikojulikana, rekodi za Yanga kafu za watisha wa Komoro, Zlatan yenyewe chongeni mi na wanyosha tu, Wema ngoma bado nzito, TID na wenzake wachomekea mahakamani. Haya, Okwi apewa nafasi, Okwi apewa namba first 11. Haya ni gazeti la Dimba ukurasa wa mbele kabisa. Ukurasa wa tatu, Serengeti Boys wasaka kambi ya kimataifa, Bosu kutua kesho da, ngoma chini ya uangalizi maalum, Malinzi apangua tuhuma za ufisadi, jina la Samatta latua Leicester City, Simba yachie gundu Ndanda. Haya, nisome habari ambayo inasema Simba yachie gundu Ndanda. Kwa hali ilionayo timu ya Ndanda ya mkoani Mtwara kugawa point 18 ikiwa ni jumla ya michezo 6 iliyocheza mzunguko wake wa pili ukiwemo mtanangi dhidi ya Simba, ni kama mnyama aliwaachia gundu wanakuchele hao. Ndanda mwishoni mwa wiki iliyopita waliambulia kichapo cha bao 1-0 mbele ya Azam, mchezo uliopigwa dimba la Chamazi Complex. Ndanda wanaoshika nafasi ya 13 kwenye msimamo wakiwa na pointi zao 23 kabla ya kisago hicho cha juzi huko mwanzo kabisa mwa duru ya pili walibamizwa mabao 2-0 dhidi ya Simba. Haya, gazeti la Dimba ukurasa wa 4 ni maoni ya mhariri ambapo anasema Watanzania dua zetu kwa Matumla, nyota riadha aisaka tiketi Cross Country Uganda, zitakazoshiriki RIBA kujulikana leo. Haya, wanawake kikapu waikacha ligi ya Arusha. Hili ni gazeti la Dimba kurasa za michezo kitaifa. Upande wa gazeti la Champion ukurasa wa mbele, siku 18 kabla mwamuzi chipukizi apewa Simba na Yanga, itakuwa rekodi ya kipekee, majina matatu yapigwa chini. Hesabu kali za ubingwa, Simba point 12, Yanga point 9. Yanga hesabu zake mikoa miwili, Simba wenyewe mikoa mitatu. Ishu ya madawa TID Tunda watoka Wema ngoma nzito, Daktari Matumla hatapigana mwaka mzima. Haya, hili ni gazeti la Champion kwa undani pia ukurasa wa 3, Dante awakosa wa Komoro, Bosu atua, Lwandamina awaongezea makali Chirwa na Tambwe. Wakati Julio ataka kumrithi Kahemele Simba, Okwi atambulishwa rasmi, apewa kibarua kigumu. Kocha wa zamani wa Mwadui Jamhuri Kihwelo Julio amesema yupo tayari kurejea kujihusisha na soka kwa mara nyingine baada ya kustaafu kwa muda na kuomba akabidhiwe majukumu ya ukatibu mkuu Simba. Awali nafasi hiyo ilikuwa inashikiliwa na Patrick Kahemele ambaye aliamua kujiuzuru na kurejea Azam TV hivi karibuni. Julio aliyewahi kuwa kocha msaidizi wa Simba kwa nyakati tofauti, hivi karibuni alijiweka pembeni kujihusisha na masuala ya soka na kuikacha timu yake ya Mwadui baada ya kuchoshwa na maamuzi mabovu ya waamuzi wa ligi kuu. Haya, Julio sasa anataka kurejea tena kwenye ligi. Haya, na hapa anahitaji nafasi ya katibu mkuu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Ukurasa wa 5, UDSM hawataki masahara ligi ya kikapu Dar es Salaam. TFF yahitaji bilioni 1 kuiandaa Serengeti. Haya, kocha Azam hamtegemei mtu mmoja. Kafu yamrudisha Tambwe jezi yake. Haya, Msuva amwagie sifa kibao Chirwa, mwamuzi chipkizi. Huu ni mchezo wa wekundu wa Msimbazi na Young African utachezeshwa na mwamuzi chipkizi. Mtazamaji, sasa tazame habari za michezo kimataifa, ambapo kurasa za michezo kimataifa habari kubwa inasema Ibrahimovic aweka rekodi England. Haya, Hazard sasa nipo vizuri, nahodha Arsenal ahoji kikosi cha Wenger. Hayo ni Rora Koscielny. Nitazame beki wa Arsenal Rora Koscielny amesema kuwa kikosi chao kingepangwa vizuri basi walikuwa wanaweza kuibuka na ushindi kwenye mchezo dhidi ya Chelsea. Arsenal ilichapa mabao 3-1 na Chelsea weekend iliyopita na kukaa nyuma ya vinara hao kwenye ligi kwa tofauti ya point 12. Haya, baada ya kufungwa lazima sababu za kujitetea ziwepo. Gazeti la Dimba ukurasa wa michezo kimataifa, Zlatan nyie chongeni, mimi nawanyoosha tu, sitaki ujinga. Conte adai ubingwa ni lazima utue darajani hata kwa ngumi. Liverpool kazi mnayo, msikieni Harry Kane. Haya mtazamaji, Huu ndio uchambuzi wa magazeti ya michezo ambayo tulikuwa nayo kwa siku ya leo, gazeti la Dimba sambamba na gazeti la Championi. Frank Charles Kibebe nakushukuru kwa kuwa pamoja nami, asante